Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwamuru mmiliki wa hospitali ya Salamaan Dr. Abdi Warsame mwenye umri wa miaka 60 kulipa kiasi cha shilingi milioni 24.8 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusababishia hasara serikali kiasi hicho cha fedha wakati akiomba kibali cha makazi daraja C. Pia mahakama hiyo imemhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 2,050,000 au kutumia kifungo cha miaka 3 na miezi 8 gerezani baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka mengine aliyokuwa akikabiliwa nayo. Raia huyo wa Canada mwenye asili ya Somalia alikuwa akikabiliwa na mashtaka 6 likiwemo la kutoa tamko la uongo wakati wa kuomba uraia wa daraja C. Hukumu hiyo imetolewa leo mahakamani hapo na hakimu mkazi mkuu Rahim Mushi. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Mushi amesema kuwa upande wa mashtaka umefanikiwa kuthibitisha hatia ya mshtakiwa pasipo kuacha shaka kuwa mshtakiwa alitenda makosa hayo. Kabla ya kusomwa kwa adhabu hiyo, hakimu Mushi aliuliza upande wa mashtaka kama walikuwa na lolote la kusema, na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama yake. Baada ya kuelezwa hayo, hakimu Mushi amesema kuwa mshtakiwa katika kosa la kwanza na la pili anatakiwa kulipa faini ya shilingi 20,000 kwa kila kosa au kwenda jela mwezi mmoja, wakati shitaka la tatu na la nne na shitaka la tano mshtakiwa anatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kwenye kila kosa au kwenda jela miezi 6, huku kwenye shitaka la sita mshtakiwa Warsame ametakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela miezi 6. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imesema kuwa upande wa mashtaka umethibitisha pasipo kuacha shaka kuwa hasara aliyoisababishia mshtakiwa ni kiasi cha dola za Marekani 10,000 na sio dola 12,500 kama ilivyo katika hati ya mashtaka. Hivyo amemuamuru mshtakiwa kuilipa hasara hiyo kwa fedha za Tanzania ambazo ni sawa na shilingi milioni 24,865,000. Pia ameamuru vibali vya mshtakiwa vya kufanya kazi visisitishwe kwani ni halali. Mshtakiwa ni mwekezaji na ameajiri watu wengi, na pia inaonyesha mwaka 2023 alisajili vibali halali. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa mshtakiwa alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano ya kutoa matamko ya uongo wakati akiomba kibali cha ukaazi daraja C na shitaka moja la kuisababishia idara ya uhamiaji hasara ya zaidi ya dola 12,500. Katika shtaka la kwanza ilidaiwa kuwa kati ya Julai 2014 na Oktoba 2014 katika ofisi za uhamiaji zilizopo Kurasini, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, mshtakiwa akiwa si raia na ni mwekezaji alitoa tamko la uongo kwa kamishna mkuu wa uhamiaji wakati akiomba kibali cha makazi daraja C na kufanikiwa kupata kibali hicho chenye namba RPC 101 707, huku akijua kwamba yeye ni mwekezaji na mmiliki wa kampuni ya Salamaan Health Service Limited na Salamaan Enterprises Limited hastahili kuwa na kibali cha makazi daraja C. Pia mshtakiwa katika tarehe ya miaka tofauti mwaka 2016, 2018 na 2020 na 2021 alijipatia vibali kwa namba tofauti tofauti vya makazi wakati akijua yeye ni mwekezaji na hastahili kupata vibali hivyo. Katika shitaka la kuisababishia serikali hasara, mshtakiwa anadaiwa kati ya Julai 2014 na Septemba 2021 wilaya ya Temeke kwa makusudi alitoa tamko la uongo kwa kamishna mkuu wa uhamiaji wakati akiomba kibali cha makazi daraja C na kuisababishia uhamiaji hasara ya dola 12,500. Hii ni Daily News Digital. Asante.